Karibu mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Mimi jina langu ni Fanuel Tanda, lakini katika mwongozo huu nitakuwa naye mchungaji Robert Tuvako na mchungaji Musa Mika. Wote hawa ni kutoka nyumba ya uchapishaji Ufunuo UPH katika ile idara ya uhariri. Na nikukumbushe mpendwa mtazamaji na msikilizaji ya kwamba tupo katika somo la tano ambalo linasema kwamba ghadhabu ya upendo wa Mungu, na tupo katika robo ya kwanza kabisa ya mwaka 2025, upendo na haki ya Mungu. Nikuombe mchungaji Mika uweze kutupatia ombi, alafu kisha tuende moja kwa moja katika mjadala wetu katika mwongozo wa kujifunza Biblia.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu, tunakushukuru tena kwa kutupatia fursa nyingine ya kujadili neno lako. Twaomba tutakase, tujaze kwa Roho wako Mtakatifu. Bariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji. Tuomba Baba uongoze mjadala huu ili ukidhi hitaji ulilokusudia kwa ajili yetu na kwa wokovu wa watu wako, katika jina la Yesu, amina.
Amen.
Amina.
Ninashukuru sana mchungaji Mika. Basi moja kwa moja twende katika somo letu la juma hili, ghadhabu ya upendo wa Mungu. Lakini kabla tujaingia kwenye somo, mchungaji Tuvako, ningetamani sana utukumbushe katika somo la nne kile ambacho hasa tulijifunza. Karibu sana mchungaji Tuvako.
Ninakushukuru mwenyekiti, namshukuru Mungu kwa kuwa na fursa ya kuliona somo hili, lakini kikumbuka kama ulivyouliza juu ya somo lililopita, nakumbuka Mungu ambaye ni mwenye shauku na huruma, na tulikuwa tukipambana kidogo na maneno hayo, passionate and compassionate, mwenye shauku na huruma.
Na ndio. Ndio.
Lakini tukajifunza yafuatayo katika Isaya 49 aya ya 15. Fungu letu la kukariri lilisema, je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake amnyonyeshwaye, hata asimhurumie mwana wa tumbo lake?
Ndio.
Akasema, naam, hao waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Na hivyo tukaona jinsi ambavyo Mungu ana shauku na upendo na huruma na kujali watu wake. Tukaona mambo matatu. Tukaona jinsi ambavyo kifupi tuliona Mungu anavyoelezwa kama mzazi, hata kulingana na hilo fungu la kukariri. Lakini la pili tukaona jinsi ambavyo pia anazungumzwa kwa undani kama mwenye huruma.
Ndio.
Na la tatu tukaona jinsi ambavyo ni anatajwa kuwa ni mwenye wivu kwa sababu ya upendo wake unaotaka kulinda walio wake dhidi ya uovu. Mwenyekiti, nilihudhuria ibada ya kanisa la Magomeni katika sabato hiyo ya mwisho ya juma hili lililopita, na mhubiri aliyekuwa mzee anaitwa Nyambita nadhani alitoa somo zuri sana juu ya huu upendo wa Yesu ambao unamfanya akae ndani yetu. Sasa ukizingatia somo tulilolipata, nadhani nilibarikiwa sana.
Naam. Ninashukuru sana mchungaji Tuvako kwa kuweza kutukumbusha kile ambacho tumejifunza katika somo la nne. Mchungaji Mika, juma hii tunakwenda kuangalia hasa hoja gani zile za msingi ambazo tunaziona katika juma hili. Karibu mchungaji Mika.
Asante mwenyekiti.
Na.
Juma lililopita tulikaa sana kwenye huruma na upendo wa Mungu.
Ndio.
Yeah.
Ya, huruma ni nzuri na tunaipenda, yani tungependa Mungu awe na huruma tu na kusiwe na upande mwingine labda.
Yeah.
Leo tuna somo ambalo linazungumzia ghadhabu. Watu hawapendi sana hiyo ghadhabu, lakini kama ambavyo pastor amegusia, Mungu akionea wivu watu wake, basi kuna mahala pia kumbe anakuwa na ghadhabu. Yaani anavumilia, anavumilia, anavumilia mpaka inabidi aingilie kati. Na tunaitazama, nimependa namna fungu la kukariri linavyoiweka hii.
Ndio.
Inasema lakini yeye, Zaburi 78:38, hii ni sura nzima iliyokuwa ndefu sana. Kumbuka tukiisoma pale nyumbani, aya 70, ni 72.
Sasa 72.
72.
Mafungu 72 ya Zaburi hiyo.
Anasema lakini yeye kwa kuwa anayo rehema husamehe uovu wala haangamizi.
Yeah.
Rehema ni pamoja na maana zake nyingi, huwa napenda kusema ukiomba rehema unaomba kile ambacho huko kistahili. Unataka huruma.
Ndio.
Na kwa kweli kwa haki si kwamba unakuwa unapewa tu, ni kwamba Yesu alishalipia.
Mm.
Kwa hiyo anasema, lakini yeye kwa kuwa nayo rehema husamehe uovu wala haangamizi.
Mm.
Mara nyingi huipishilia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote.
Mm-hmm.
Aya hii mwenyekiti inapendekeza kwamba kwa Mungu kuna msamaha.
Amina.
Ndio. Mm.
Msamaha kwa uovu. Kwa maana nyingine tunafanya uovu lakini anasamehe. Ingawa sehemu ya pili inayosema mara nyingi huipishilia mbali ghadhabu yake wala haiwashi hasira yake yote, huonyesha kwamba kuna wakati inalazimu hasira yake iingilie kati.
Mm. Ndio.
Sasa watu wametoa madhana kwamba Mungu wa Agano la Kale kwa Mungu wa ghadhabu ghadhabu kidogo.
Kali.
Kina Musa na kina Kora wale wanambishia bishia Musa, Mungu anamwambia hebu wasogeze hapo mbele kidogo, sogeni sogeni, mpishe kidogo.
Mm. Mm.
Ardhi inafunguka hivi alafu wanafunikwa. Anasemwa hivyo na alafu inaonekana kama Mungu wa Agano Jipya ni Mungu mwenye upendo, yani yeye ni mpole anani, lakini hata somo letu inatukumbusha kwamba Mungu ni yule yule
Amina.
Amina, amina, amina.
habadiliki. Habadiliki. Mungu ni upendo, lakini kama tunavyojifunza robo hii, Mungu ni haki pia, na daima analeta uwiano wa hivi viwili.
Ndio. Mm.
Ghadhabu ya Mungu inatoka au inatokana moja kwa moja na upendo wake.
Amina.
Ndio. Mm.
Nilifikiria hili kwamba kama unaona kitu ambacho ni hatarishi, na hata kama kumnyang'anya yule mtu itamfanya ajisikie vibaya, lakini kwa kuwa unaona mbele na unataka usalama wake, utafanya vizuri zaidi kumnyang'anya.
Mm. Mm. Mm.
Na hiki ndicho ambacho tunakitazama katika somo hili mwenyekiti,
Ndio.
Ndio.
kwamba Mungu akidhihirisha ghadhabu yake anadhihirisha upande mwingine mzuri wa upendo wake.
Mm.
Upendo wa kutaka kumlinda au kumwokoa yule ndio unaofanya Mungu aingilie kati, au kulinda wale ambao bila shaka wanafanyiwa wanapitishwa katika maumivu yasiyokuwa ya lazima.
Mm.
Mm.
Kwa hiyo inabidi afanye hivyo. Hasira yake ni ya haki na ni kwa ustawi wa viumbe wake. Ukiona Mungu analazimika kuiruhusu ijitokeze, nilikuwa nikifikiri wakati fulani nikasema, Mungu anapodhihirisha hizi anajaribu kutukumbusha nafikiri vitu viwili.
Ndio.
Moja ni kwamba kwanza yeye ni upendo, alafu ni haki.
Mm.
Lakini maana tunajifunza juu ya upendo na haki ya Mungu, lakini pia anajaribu kutukumbusha ya kwamba haingilii uhuru wetu. Maana angekuwa anaingilia uhuru wetu angehakikisha anatutengeneza tutende anavyotaka, lakini kwa kuwa anatuacha, kwa hiyo anatupatia nafasi, nafasi, nafasi. Ikifika mahali anasema kwa ajili ya usalama angalau wa hao wengine, sasa nitaingilia kati hapa. Mwenyekiti, haya ndio tunayoangalia leo na nadhani tutayatazama tuone kwamba Mungu, ghadhabu ya Mungu inadhihirishaje upendo wake.
Ndio. Asante sana Mchungaji Mika kwa kuweza kutupatia kile ambacho tutakiangalia, hasa zile hoja ambazo tutaziona katika juma hili kwa mtupu wa jicho. Mchungaji Tuvako, tunaona nini kuhusu mzunguko wa uovu na jinsi Mungu anavyohuzunishwa nao? Mungu anahuzunishwa nao kabisa.
Mm.
Unazungumziaje hilo? Karibu sana Mchungaji Tuvako. Mm.
Ninakushukuru ndugu mwenyekiti, unapozungumzia juu ya namna ambavyo yapo mambo yanayomhuzunisha Mungu, hakuna linalomhuzunisha kama uovu.
Ndio. Mm. Ndio.
Uovu ni uasi, uovu ni ukaidi, uovu ni kwenda kinyume na mapenzi ya Mungu, na uovu haukuanzishwa na Mungu.
Naam.
Uovu unatokana na chimbuko la kukataa wema wa Mungu.
ambao ulianza na Ibilisi, yani Lucifer.
Mhm.
Hivyo tunapozungumzia juu ya swali ulilouliza juu ya mzunguko wa uovu ambao unamhuzunisha, ninapendekeza yafuatayo ambayo ninajifunza katika somo la juma hili. Jambo la kwanza ni jinsi ambavyo ni kweli huu ni msemo wa wanazuoni juu ya mzunguko wa uasi, ambapo kunakuwa na hatua ya watu wanamwasi Mungu na kufanya maovu, alafu wakati mwingine hata uovu ni wa kutisha kabisa.
Mm.
Mm.
Mungu anajitenga nao kulingana na uasi wao na maamuzi yao. Baadaye watu wale wanakandamizwa na mataifa ya kigeni kama matokeo ya makosa walioyafanya. Kisha watu wale wale wanamlilia Mungu kwa ajili ya ukombozi. Mungu anawasikia. Mungu anapowaokoa kwa sababu ni mwingi wa rehema na fadhili, unadhani wamejifunza, wanarudi tena, wanatenda tena uovu na makosa yale yale tena kwa wingi zaidi, yawezekana kuliko hata kabla ya hapo. Huo mzunguko ndio ambao unaitwa mzunguko wa uasi, cycle of evil, au mzunguko wa namna hiyo. Sasa kuna mfano mzuri ambao tunaupata kwenye juma hili katika Zaburi ya 78, ile ambayo mchungaji ametangulia kuitaja, inatajwa katika fungu la kukariri. Sitasoma kila fungu. Zaburi yenyewe ina aya 72,
Mm.
lakini unaweza kuona historia ya kitabu kama ilivyo kwenye Kutoka.
Ndio.
Wana wa Israeli walivyochukuliwa na Bwana kutoka nchi ya utumwa kuwapeleka katika nchi ya ahadi. Bwana anataja akiwakumbusha katika Zaburi ya 78 mambo aliyowatendea. Anawakumbusha wema wake, rehema zake, upendo wake kwa vitendo alivyotenda kwao.
Mm.
Lakini pia anataja jinsi ambavyo walikuwa wakaidi licha ya yote mema aliyowatendea. Sasa niende kwenye aya chache kama ambazo nimefikiri kwamba zitaweza kutufaa kuona picha hiyo. Nitaruka kidogo. Aya 17 inasema, lakini wakazidi kumtenda dhambi walipomwasi aliye juu katika nchi ya kiu. Wakamjaribu Mungu mioyoni mwao kwa kutaka chakula kwa tamaa zao. Naam, walimwambia Mungu, walimwamba Mungu, wakasema, je, Mungu aweza kuandika meza jangwani? Tazama, aliupiga mwamba, maji yakabubujika, ikafurika mito. Pia aweza kutupa chakula? Atawaandalia watu wake nyama? Aya 21 inasema hivyo, Bwana aliposikia akafanyaje? Akaghadhibika. Anapoghadhibika anasema moto ukawashwa juu ya Yakobo, hasira nayo ikapanda juu ya Israeli. Naruka kidogo, aya 31 inasema, aya 30 31, hawakuachana na matakwa yao, ila chakula chao kikali ki vinywani mwao. Hasira ya Mungu ikapanda juu yao, akawaua waliokuwa wanono, akawaangusha chini vijana wa Israeli. Aya 32 anasema pamoja na hayo wakazidi kutenda dhambi. Yaani licha ya mafundisho hayo yote, mzunguko ule ukaendelea.
Ndio.
Anasema wala hawakuyaamini matendo yake ya ajabu. Nimalizie aya 38 anasema lakini yeye kwa kuwa anayo rehema
Mm.
husamehe uovu wala haangamizi. Mara nyingi huipishia mbali ghadhabu yake, wala haiwashi hasira yake yote. Unaona jinsi huu mzunguko unavyofika hatua ya kusema jinsi ambavyo hasira ya Bwana ingekuja kulingana na upendo, niseme hasa kwa kulingana na haki, yani kulingana na stahiki ya mzunguko wa uasi ambao wanadamu, na hapa mazingira haya ya muktadha huu ni wa Israeli, waliendekeza, wasingedumu, wasingebaki.
Ndio. Mm.
Lakini anaeleza mzunguko huo, mwisho anasema lakini ana rehema.
Mm.
Halafu anapishilia mbali ghadhabu yake, anasema wala haiwashi hasira yake. Tulikuwa tukitafakari juu ya tofauti ya ghadhabu na hasira, lakini haya hii nilipenda kwa sababu ni kama vile inanipa taswira fulani tofauti ya haya maneno mawili.
Mm.
Ghadhabu inaonekana kwenye aya hii ya 38 ikisema ni kama ni vile ni hukumu, ni ile hatua ambayo imeudhi kiasi cha kustahili hukumu.
Mm.
Lakini hasira ni ile mhemko halali utokanao na tukio hasi ambalo limetendwa. Sasa nimalizie mwenyekiti wa kusema hivi, ukurasa wa 58 katika mwongozo wa kujifunza Biblia yapo maneno yafuatayo.
Naam.
Kulingana na Biblia, upendo na haki vimefungamanishwa. Hasira ya Mungu ni itiko sahihi la upendo dhidi ya uovu, kwa sababu uovu daima humuumiza mtu ambaye Mungu anampenda. Hakuna mfano katika maandiko ambapo Mungu ana ghadhabu au hasira isiyo na mantiki, au ya kidhalimu au isiyo ya haki. Mungu ana hasira ya haki, na hivyo nadhani tutaiona hiyo kwa undani zaidi. Mzunguko huo ndivyo ulivyokuwa, na Mungu anaonekana akishughulika kwa rehema na sisi. Yeah.
Ninashukuru sana Mchungaji Tuvako. Tukitoka hapo, Mungu kuhuzunishwa na dhambi. Mchungaji Mika, kuna kitu somo la juma hili ambacho linasema kuhusu pua ndefu. Pua ndefu. Na tunapata nini hasa kutokana na msemo huu wa Kiebrania katika juma hili, au tumejifunza nini hasa kupitia msemo huo wa pua ndefu? Karibu sana Mchungaji Mika.
Asante. Kama nilivyosema, pua ndefu kwa kweli imechukuliwa katika au ni msemo wa Kiebrania
Mm.
ambayo kimsingi inaonyesha kwamba ukiwa na pua ndefu unatarajiwa kwamba utavumilia sana, itachukua muda kwa hasira yako kuwaka labda.
Mm. Mm. Mm.
Ilifanya nikafikiria juu ya watu wa jamii fulani.
Ehe.
Wenye pua ndefu.
Yeah.
Lakini kama wana hasira za haraka wale.
Si ndio tofauti sasa?
Sasa hii sasa ni ya Mungu hii.
Ina mm.
Yeah.
Ya Mungu sasa si Mungu anapua, ni msemo wa kwao kwamba mtu ambaye alikuwa hawaki haraka hasira yake ile anachukua muda, basi waliona pua yake ni ndefu.
Mhm. Mm. Mm. Anavumilia.
Anavumilia sana.
Kama sisi Waswahili tumesema una kifua.
Aha, sawa kabisa mwenyekiti.
Kifua.
Kifua wakati mwingine wanasema una ngozi nene.
Da. Ne,
Ni kama unaweza lakini nadhani kifua hasa ndio kinahifadhi.
Mm, mm.
Ngozi nene ni msemo wa Kiingereza hasa thick skin, yani yeah.
Yeah. Mm.
Mwenyekiti, kama ambavyo pua ndefu inazungumza, moja ya sifa zinazotajwa katika somo letu leo ni kwamba Mungu si mwepesi wa hasira.
Mm, mm. Ndio. Mm, mm.
Si mwepesi wa hasira. Yaani kwa wazo la haraka ni kwamba unaweza ukamchokoza, katulia, ukamchokoza, katulia, mpaka inachukua muda. Yaani kuna mtu mwingine ukimgusa tu amewaka. Yaani ni haraka, wala haikawii.
Moto,
Yaani ni umemgusa tu utakutana nayo.
Mm, mm.
Lakini kuna ambaye mpaka wanasema huyu sasa mpaka anamshika nini, wanasema na
ndevu kama za simba.
Mm.
anamshika kama ndevu, yani anachezea sasa sharubu zake zile.
Yeah.
Kwa maana kwamba yani inachukua muda, yani ni mpole fulani hivi.
Mm.
Moja ya sifa za Mungu ni kwamba si mwepesi wa hasira. Nataka kusoma Yona alafu nijaribu kufanya kidogo ulinganisho wa sisi binadamu tulivyo na Mungu.
Yeah.
Yona sura ya 4 anasema lakini jambo hili lilimchukiza Yona sana, naye akakasirika, akamwomba Bwana akasema, na kuomba e Bwana.
Mm. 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 Mm.
Nachojiuliza sio alimkasirikia nani? Sivyo hivyo nilivyosema
Mm, mm.
hapo nilipokuwa katika nchi yangu. Hii ndiyo sababu nalifanya haraka kukimbilia Tarshishi, kwa maana nalijua ya kuwa wewe u Mungu mwenye neema, umejaa huruma, si mwepesi wa hasira, umwingi wa rehema, nawe wagairi mabaya.
Mm. Mm. Ne, mwenye Mhm. Yeah. Mm.
Ndio. Mm.
Basi sasa nakuomba, anasema Ee Bwana, nakuomba uniondolee uhai wangu, maana ni afadhali nife mimi kuliko kuishi.
Mm.
Mm.
Fungu la 4, naye Bwana akasema, je, unatenda vyema kukasirika?
Mm.
Kitu kinachovutia ni kwamba Yona ni kama alimkasirikia Mungu.
Ndivyo, ndivyo.
Mhm. Mm, mm.
Najizuia kusema alimkasirikia Mungu. Naona Mungu ni mkubwa mno kiasi kwamba hata huwezi kumkasirikia.
Ndio.
Lakini kwa kweli hasira yake ilielekea huko, haikwenda
Mm. Eh.
Hii
pengine.
Mm.
inaonyesha upande mwingine wa Mungu ambao ni mara chache unazungumzwa.
Yeah. Yeah.
Naona kama baba na mtoto. Mshawahi kuona mtoto yule amekasirika hata anakuja kama anakupiga hivi.
Anakupiga makofi.
Kabisa, na unaona kabisa anapiga kabisa kama Hasa yule mdogo yule.
Mhm. Mm.
Mkubwa anaweza akahisi, lakini mdogo kabisa anaweza akakupiga hata ikibidi, kama ni nafasi anaweza hata akakung'ata.
Akasema no.
Mhm.
Eh,
Mm.
Kung'ata. Sasa Yona anafanya kitu cha ajabu sana.
eh.
Anakasirika, na kinachomkasirisha yeye mwenyewe anakisema kwamba mimi nakufahamu wewe.
Ndio.
Pamoja na mengine yote anasema umejaa rehema na neema, alafu si mwepesi wa hasira, alafu unasamehe, alafu unaweza ukagairi wewe.
Mm. Mm.
Na hii ndio iliyonifanya mimi nikaamua kwamba nikimbie kwenda Tarshishi. Nafikiri anachomwambia ni kwamba unaona sasa, alafu umenirudisha wewe,
Ndio. Mm. Mm.
Yeah.
Mm.
umefanya yale yale.
Yeah.
Na ungetaraji kikawaida kama ni kule kwetu labda angechapwa kofi kidogo. Kofi kidogo.
Nilikuwa karibu kukuambia huko, sijui ingekuwaje.
Kofi kidogo la kumrudisha kwamba
Kufanya settings zikae sawa. Mm.
Kuna msemo alikuwa anapenda kutumia mke wangu wakati fulani, kama mtoto anakuwa kama anajibu au anamjibu hata baba hivi, anamwambia baba haambiwi hivyo.
Yeah. Okay.
Sasa kule kwetu ni kofi kidogo la kumwambia Yona, umevuka. Unaongea na nani?
Yeah.
Umesahau.
Yeah.
Lakini Yona Mungu tena anamuuliza kwamba kwa hiyo unadhani uko sawa kukasirika?
Yeah.
Yaani wanazungumza kama baba na mtoto. Huu ni upande ambao huenda ni vizuri zaidi kuutazama.
Yeah.
Sasa angalia Mungu anachofanya. Mungu anamtuma Yona, nenda ukawaambie Ninawi baada ya siku 40 Ninawi
Mm.
Mm. Mm.
utaangamizwa.
Mhm.
Na Yona anatangaza, ni ujumbe wa hukumu.
Yeah.
Lakini swali ni hivi, kwa nini anawatangazia?
Mm. Mm.
Si angewaangukia tu na hukumu yaishe?
Mm.
Kama anawatangazia maana yake wana nafasi ya kutubu.
Ndio. Mm. Mm.
Mhm.
Ndio. Mm.
Yona anapambana na watu ambao ni adui zake sana, na kwa kweli alitamani waangamizwe.
Mm. Mm.
Mm.
Na inaonekana alifurahia kutangaza hivyo,
Mm.
Mm.
lakini alikuwa na shaka kwamba Mungu anaweza kubadilisha mawazo.
Mhm.
Ujumbe umezaa matunda. Mungu amegairi, amewasamehe Ninawi
Mm. Mm.
Ndio.
kwa sababu wametubu.
Mm.
Tunaeleza kwamba huu msamaha sio cheap, sio wa sitaki kusema ni bure au wa kienyeji tu hivi.
Mhm.
Huu msamaha unatokana na kile ambacho Yesu alifanya katika msalaba wa Kalvari.
Ndio.
Amina.
Amina. Amina.
Hakuna dhambi ambayo itaachiliwa tu.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ili Mungu awe mwenye haki, ile kifo cha Yesu, wanapotubu maana yake ni kwamba wanahamisha dhambi zao kwenda kwa Yesu. Na wanasamehewa kwa ajili hiyo.
Mhm.
Na Mungu amesamehe. Lakini Yona amekasirika.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo nikafikiria juu ya kufanya ulinganisho huu.
Mhm.
Mungu anachukia dhambi, uovu.
Yes.
Na anauchukia kweli kabisa. Yaani anauchukia kabisa.
Mm.
Mhm.
Na sababu ya kuuchukia si kwa sababu tu ni uovu, kwa sababu uovu unamtenganisha na watu wake.
Mhm.
Uovu unafanya watu wake wateseke, watoto wake. Anaumia kuwaona wanateseka.
Mhm.
Kwa anauchukia kabisa kabisa.
Mm.
Lakini Mungu anampenda mdhambi.
Mhm.
Si kwamba anataka aendelee kufanya dhambi, upendo wake ndio unaomfanya aonyeshe rehema, lakini atafute njia ya kumtoa, amtenge na uovu.
Ndio. Mm.
Kwa Mungu anaposhughulika na muovu, lengo lake la msingi ni uovu.
Mm.
Yaani kwa maana ndio anataka utoke,
Toke.
Yes.
au ukipenda anamtaka mtu wake aachane na ule uovu.
Mhm.
Sisi binadamu, huu ni mtazamo wangu, mara nyingi tunamchukia muovu, tunaweza tusiuchukie uovu.
Mm.
Mhm. Mm.
Yaani ukinikosea,
Yeah.
Ndio.
Yeah.
Mm.
yani raha yangu ni kuona na wewe unateseka kidogo. Yaani kabla hujateseka, hata kama ningekusamehe ningependa kidogo upate kidogo hata angalau.
Upate maumivu ya mm.
Hiyo ndio inakuwa ime. Sasa hii ni tofauti ya ajabu sana. Yona yeye anawachukia wale watu, hana shida na huo uovu wao.
Mm. Mm. Mm.
Eh.
Yaani kwamba hataki wasamehewe, anaona watu wakiachwa hapa labda watarudi kwenye huo mzunguko wa uovu.
Eh. Oh.
Tunachojifunza hapa ni kwamba chuki ya Mungu hasa ni kwa uovu.
Mhm.
Kwanza tumeonyeshwa hapa kwamba Yona yeye ana ugumu wa anaonyesha ugumu wa moyo wake mwenyewe.
Mm.
Aliwachukia sana Waashuru kwa sababu ya mambo aliyowatendea Waisraeli kiasi kwamba hakutaka Mungu aoneshe huruma kwao.
Mm. Mm.
Kama Mungu angetutazama hivyo, unajua tuliomtendea ni mabaya kuliko ya Waashuru kwa Israeli.
Ndio.
Oh, yeah.
Mm.
tusingekuwa na nafasi, hata Yona mwenyewe asingekuwa na nafasi.
Mm. Mm.
Moja ya vitu ambavyo vimetajwa katika somo la leo ni kwamba lazima sisi ambao tumepata neema ya Yesu tukumbuke daima kwamba neema ya Mungu, kuna neno lilitumika, nimeiona hapa, kwamba wanapaswa kutambua jinsi neema isivyostahiliwa
Mm-hmm. Yes.
Ndio.
na hivyo kuwa tayari kuwa wenye neema kwa wengine.
Yeah.
Mm.
Yaani ugundue kwamba hata wewe hapo ulipo ni kwa sababu ya huruma ile ile ya Mungu.
Yeah.
Mm.
Kama angegeuza atake kukudhibiti kama ulivyo. Kwa hiyo hiyo ikufanya na wewe unaposhughulika na mtu ambaye na yeye amekwenda vinginevyo, uonyeshe neema ile, uonyeshe ile huruma ya Mungu.
Ndio. Mm.
Niliandika vitu vitatu hapa. Mungu ni mvumilivu bila kuhalalisha dhambi.
Mm.
Yaani anapokuwa mvumilivu si kwamba anahalalisha dhambi, anashughulika nayo ili ikiwezekana itengwe ile dhambi na yule mtu wake, na yule mtu ikiwezekana aokolewe.
Mm-hmm.
Ndio.
Yes.
Yeye Mungu lengo lake la awali ni kwamba yule mtu aokolewe. Kwa uvumilivu wake ni kutoa nafasi ili ikiwezekana bila kumshinikiza yule mtu wake atolewe katika ile dhambi, aponywe, na dhambi itakuwa imeshalipiwa msalabani.
Mm.
Kingine ambacho niliona hapa anasema Mungu hukasirikia uovu kwa sababu ya upendo wake.
Yeah. Yeah.
Yaani kwa sababu anatupenda sana ndio maana anakasirikia uovu. Hataki tuendelee kuteseka na hataki tuendelee kuwa mbali naye. Ana huruma nyingi kiasi cha nabii mmoja kumkemea.
Mm.
Yona alimkemea kwamba ana huruma nyingi. Anasema huruma na neema ya Mungu ni kiini cha tabia yake.
Ndio.
Na msingi wake, mwenyekiti, ni huo kwamba anataka mtu wake, anataka amtenge na uovu, na lakini anataka asilee uovu.
Mm. Mm.
Na hekima yake inafanya mtu wa Mungu kama Ninawi waliokuwa wabaya walipojua ile siri haraka wakamlilia Mungu.
Mm.
Mungu alichofanya ni kwamba aliwasamehe, lakini si kwamba alibariki uovu wao.
Mm.
Alihamisha uovu wao, adhabu yake, kwa kile ambacho Yesu alifanya baadaye kwenye msalaba.
Ndio.
Amen.
Asante sana Mchungaji Mika, ulivyokuwa unaeleza hapo nikawa nimetekewa kidogo, nami natafakari na kujifunza kwamba hakika Mungu anampenda mdhambi lakini anachukia dhambi.
Amen.
Basi nashukuru sana. Basi mpendwa mtazamaji na msikilizaji, tunakwenda mapumziko mafupi. Endelea kubaki nasi, tukirejea tena tutaendelea na kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Karibu tena mpendwa mtazamaji na msikilizaji katika kipindi hiki cha mwongozo wa kujifunza Biblia, na tunaendelea. Mchungaji Tuvako, hasira inawezaje kuwa ni ya haki kulingana na somo la juma hili? Hasira inaweza kuwa ya haki?
Nakushukuru sana mwenyekiti, kwa kweli ulipoweka maneno mawili inakuwa kama vile yana mtanziko.
Karibu. Ndiyo.
Hasira na haki.
Na haki.
Haki unatarajia iwe inatenda kwa wema kwa mhusika au wahusika, wakati hasira inaonekana kuwa inaweza kuwa na madhara kwa wanaohusika.
Ndiyo.
Lakini jambo linalozungumziwa hapa likoje?
Mm.
Tunapozungumzia hasira ya haki, nilipenda mfano au kielelezo kilichotumiwa pia hapa. Mama mzazi mwenye mtoto mdogo takriban wa umri wa miaka 3 amemweka kwenye uwanja hapo anacheza mahali salama.
Mm.
Anaibuka tu mtu fulani huku, halafu anakuja anaanza kumshambulia yule mtoto.
Mm-hmm.
Huyo mama atakuwaje?
Hasira itapanda.
Ni ghafla tu, hakutakuwa hata na mjadala kwamba hili haliwezekani kutokea. Si jambo la kufurahisha, wala si jambo tu litakalotia huzuni, lakini linatia hasira kwa sababu ni uchokozi.
Mm.
Ni uchokozi Na kama mama ajuaye uchungu wa mtoto wake hatatulia, hawezi akatulia, atakimbia haraka kwenda kuokoa na kufanya kila kinachowezekana kumtetea mtoto wake.
Ndio.
Sasa unapozungumzia hasira ya haki, kama ambavyo ninajifunza juma hili, Mungu anavyotujali, anavyojali watu wake ni kama hivyo.
Ndio.
Nilipenda mafungu kadhaa ambayo yanaelekezwa katika mwongozo wetu. Mathayo 21 aya ya 12 na 13, nitaisoma. Mathayo sura ya 21 aya ya 12 na ya 13. Anasema Yesu akaingia ndani ya hekalu, akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni, akazipindua meza za wabadili fedha na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa. Akawaambia, imeandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, bali ninyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi. Hii ni kauli ambayo kwa kweli inaonekana kutokea nyuma sana.
Mm.
Inaonekana kuwa ni kauli ambayo ipo kwenye kitabu cha Isaya, lakini pia kwenye Kumbukumbu la Torati, lakini hasa Isaya na hasa ile sura ya 56. Lakini niseme kitu hapa juu ya tukio hili. Linarudiwa pia katika Yohana sura ya 2 aya ya 14 na ya 15. Anatengeneza, Yohana anasema kikotoo
Mm. Mm.
kama mjeledi hivi.
Ndio.
Na ukiangalia kwenye vitabu vya Injili vyote huoni kama alichapa, lakini alitengeneza mjeledi,
Mm.
Ndio.
na ninaamini kabisa ikiashiria kwamba yuko tayari kuchapa.
Ndio. Ndio.
Yeah. Na baada ya hapo anazipindua zile meza. Wakati huo likiendelea zoezi hili, watu wanakimbia na anatamka. Na ukisoma Tumaini la Vizazi Vyote, Ellen White anasema alionekana katika uso wake
Mm.
kama ambaye sio mtu wa kawaida katika wakati huo.
Ndio.
Nikienda katika ukurasa wa 68 wa mwongozo wetu, ni bora nikasoma maneno haya ambayo nayo yanachukuliwa katika Tumaini la Vizazi Vyote. Ukurasa wa 68 ibara ya kati anasema Ellen White anawaeleza watu katika hekalu kama watu ambao walikuwa ni wahitaji. Yaani katika hekalu walikuwepo vipofu, vilema, viziwi, wote walikuja. Wengine waliletwa katika vitanda, wako hoi.
Ndio.
Wengi walikuja ambao walikuwa maskini sana, kuweza kununua sadaka ndogo kuleta kwa Bwana sadaka, hata hawakuweza kujinunulia chakula ambacho wangeweza kutuliza njaa yao wenyewe. Sasa lakini makuhani hawakuwa na fadhili yoyote wala huruma kwa hao. Mateso yao hayakuamsha huruma katika mioyo ya makuhani. Sasa tofauti na makuhani, Yesu anapokuja hekaluni anakuta hizo biashara za dhuluma na taabu ya maskini. Anasema kwa mambo kama haya alibadilika sura. Ni ukurasa 136 wa Tumaini la Vizazi Vyote.
Mm.
Akaonekana kuwa mwenye hasira, mamlaka na nguvu. Sasa unaelewa hii hasira ni ya haki. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu ya hawa wanyonge. Na katika mwongozo wetu ukirudi kwenye ukurasa wa 60 anasema hawa walikuwa wakiwadhulumu wajane, yatima, maskini.
Ndio.
Na hivyo katika mazingira hayo, yeye aliyesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa maana walio mfano wa hawa ufalme wa mbinguni ni wao.
Mm.
Anaposema, anapoangalia hawa ambao kwa namna fulani katika jamii ni wadogo, wana udhaifu fulani kiafya, wana udhaifu fulani kiuchumi, yeye ambaye ni hekalu lake, hata ingawa wao Wayahudi hawakumtambua hivi, ana haki ya kuwa na hasira.
Ndio.
Ni hasira ya haki.
Mm.
Ndio.
Sasa anatenda lile, lakini akimaanisha kwamba wapate fundisho. Na ndipo nimalizie katika maneno machache nikirudi katika ukurasa wa 60.
Anasema mahali pengine Mafarisayo walipongoja kumshtaki Yesu kwa kuvunja Sabato, kwa kuponya siku hiyo, aliwauliza Bwana Yesu, ni halali siku ya Sabato kutenda mema au kutenda mabaya, kuponya roho au kuiua? Akawakazia macho pande zote kwa hasira akiona huzuni kwa ajili ya ugumu wa mioyo yao. Kisha akamponya mtu huyo kulingana na Marko sura ya 3. Hasira ya Kristo inahusishwa hapa na huzuni kwa sababu ya ugumu wa wale watu.
Ndio.
Ni hasira ya haki kwa sababu inatokana na upendo, kama vile hasira inayohusishwa na Mungu katika Agano la Kale ni hasira ya haki ya upendo. Upendo unawezaje kutokukasirishwa na uovu, hasa wakati uovu unapodhuru walengwa wa upendo huo? Haiwezekani upendo ukatulia. Yesu anatupenda na kuna wakati ana hasira hiyo kwa sababu inaibuka kutokana na upendo wa kweli.
Ndio. Asante sana Mchungaji Tuvako, na tukitoka hapo kwenye hasira ya haki, Mchungaji Mika, je, kuna wakati wowote ambapo Mungu anatajwa la kutesa watu? Kutesa watu. Karibu karibu Mchungaji Mika.
Asante, asante. Labda nisome Maombolezo 3 aya 32.
Ndio.
Maombolezo 3 aya 32 anasema, maana ajapomhuzunisha atamrehemu.
Mm-hmm.
Mm.
Ndio.
Alafu anasema kwa kadri ya wingi wa huruma zake, maana moyo wake hapendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Mwandishi aliandika kwamba Mungu hatesi kwa hiari.
Mm.
Mm-hmm.
Yaani kuna nyakati Mungu anaruhusu sasa watu wake wapitie huo uzoefu.
Ndio.
Na somo letu limetuonyesha hasa Waisraeli wakati wakichukuliwa kwenda utumwani Babeli.
Mm.
Ezra sura ya 5 aya ya 12. Ezra ilikuwa karibu na Nehemia zamani.
Mm-hmm. Yeah, iliwahi kuwa kule.
Aya ya 12. Nimefika Ezra. Anatumia maneno haya. Lakini hapo baba zetu walipomkasirisha Mungu wa mbingu na nchi, hata akaghadhabika, akawatia katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli Mkalidayo, naye ndiye aliyeiharibu nyumba hii, akawachukua watu mateka mpaka Babeli.
Mm. Ndio.
Mm.
Kama ukirudi kuangalia jinsi Mungu alivyofanya kila kinachowezekana kuwalinda, utaona kwamba kweli alikuwa mvumilivu sana.
Sana.
Naam, naam.
Unajua hata Yesu wakati ule akiongea alitumia mara ngapi, nimejaribu kuwakusanya kama vifaranga, kama kuku anavyotaka kukusanya vifaranga chini ya mbawa zake. Sisi tunakulia sehemu ambazo kuna moyo sana na tunafuga kuku kienyeji.
Mm.
Mm-hmm.
Na tulizoea kuona mwewe anakuja huyu anakwapua kifaranga.
Mm.
Lakini kwa kawaida tuliona mama kukwe, mwewe akitaka kuja kuna nia anaenda anawaatamia hivi,
Ndio.
Anawatamia.
wanakaa ndani ya mbawa zake, kwa hiyo wanakuwa salama.
Mm-hmm.
Mpaka Mungu afikie hatua ya kusema sasa huyu anachukuliwa, ghadhabu yangu inakuwa juu yake. Ni kama tungeweza kutumia, ni kama kile kikombe kimejaa.
Naam.
Ndio.
Yaani kila nafasi ambayo ingeweza kutolewa haijatolewa, na anaona bado kwamba kwa kuruhusu aina ile kuna ambayo itawasaidia kurejea, na ndipo anaruhusu hii inafanyika.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Kwa hiyo tunamuona hapa anawaruhusu watoto wake wanachukuliwa kwenda Babeli. Wakati wa uchukuaji wengine walitobolewa mpaka macho.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio.
Alikuwa zoezi linavutia na lakini inamuuma Mungu, ila ni sawa na kale katoto kadogo na kapeleka hospitali, inabidi kachomwe sindano, na wale wachoma sindano wakati mwingine unaiangalia ile inavyoingia kwenye mwili wa mtoto, mtoto analia Unajua
Ndio.
Mm.
unaisikia wewe.
Yeah.
Hata kama Mungu si binadamu, lakini Mungu anaumia. Anajua tu kwamba hiki ndicho alichochagua na athari yake ni, lakini pale bila shaka moyo wake utarejea.
Ndio.
Kwa hiyo Mungu inapobidi iwe hivyo, hapendi. Yaani haja hiari. Mwandishi aliandika maneno kwamba hataki kuleta hukumu dhidi ya watenda maovu, lakini upendo hatimaye huhitaji haki.
Yes.
Kwa sababu hasa anapofanya hivyo ni kwa kuwa kile wanachokipenda kina athari kwa wengine pia.
Kabisa.
Kina athari kwa wengine. Kwa mfano, unaona pastor amezungumza hapa vipofu na nani wale maskini yatima wanaenda hekaluni lakini wanalanguliwa.
Mm.
Yaani hawana kitu, wale wenye kitu wanakusanya na hiti, basi tena inabidi iwe shida hivyo. Kwa hiyo Mungu hapendi kabisa. Ila nilipoangalia Yeremia 51 kuna wazo lilikuja kwangu ambalo nilifikiri na nitakuwa nalielewa taratibu.
Mm.
Yeremia 51 ina maneno haya, mwenyekiti, nitasoma aya 24.
Ndio. Mm.
Aya 24 iko hapa. Anasema, nami nitamlipa Babeli na wote wakao ndani ya Ukaldayo mabaya yao yote waliyoyatenda katika Sayuni mbele ya macho yenu, asema Bwana.
Mm.
Aya 25 anasema, tazama mimi ni juu yako, e mlima uharibua, asema Bwana, we uiharibuye dunia nzima, nami nitaunyosha mkono wangu juu yako na kukufingirisha chini hata majabalini, nami nitakufanya kuwa mlima ulioteketezwa. Niliangalia pia ya 44, nami nitafanya hukumu juu ya Beli katika Babeli, nami nitavitoa katika kinywa chake alivyovimeza, wala mataifa hawatamwendea tena, naam ukuta wa Babeli utaanguka.
Ndio. Mm.
Moja ya kitu kilichokuwa kinanivuta hapa ni kwamba Mungu kamtumia Babeli kuadhibu watoto wake
Mm-hmm.
kabisa, hata kama inamuuma, lakini kamleta Nebukadneza wakachukuliwa wakaenda huko, lakini tena anasema baadaye akimaliza anawageukia wao Babeli.
Kabisa, kabisa.
Pamoja na mambo mengine, moyo wangu ulikuwa unasukumwa kutazama hivi, kama Mungu anakuruhusu ushiriki katika kumadhibia watu wake,
Mm-hmm. Yeah.
Mm.
auwe fimbo basi ya kuadhibu watu wake, ni vizuri ukae sawa, maana akimaliza atageukia kwako.
Ndio.
Nilikuwa najaribiwa hata kufikiri kwamba unapowaadhibu, waadhibu kama alivyoelekeza.
Mhm. Usizidishe.
Usizidishe
Na ujue
Eh.
na wala usifurahie.
picha ya karibu, usifurahie wala usizidishe.
Yeah.
Picha ya karibu ni hii. Hata kama ungekuwa ni wewe unaenda shuleni, mtoto kakosa, basi unamwambia mwalimu mchape.
Ndio.
Mwalimu ni afadhali achape vizuri.
Maana mzazi anaweza pia akaona.
Asichape kama anayeua nyoka,
Mhm.
Yeah.
Mm. Mm.
achape kama anayemrudi.
Mm.
Yes.
Unajua kuna kuadhibu kwa kurudi, lakini kuna kuadhibu kwa kutoa hasira yako.
Hasira.
Hasira ya.
Yeah.
Mm.
Yaani unapiga kama unaua nyoka, kama una yani kwa hiyo hoja si kwamba ni nani, hoja ni hisia zako wewe unazitumikisha mpaka usikie zimekaa sawa,
Mm.
Ndio.
ndipo uache.
Mm.
Kwa Mungu unafanya hivyo juu ya watoto wake, usifikiri anafurahi hata kama amekupa nani.
Mm. Mm.
Ndio, ndio. Mm.
Kwa hiyo ikawa inaniambia kwamba hata pale ambapo tunachukua maamuzi dhidi ya watoto wa Mungu ambao wanahitaji marudi, napo tuyafanye kwa rehema na kwa unyenyekevu, lakini kwa haki,
Mm.
Mm.
kwa sababu Mungu anachotaka ni watoto wake na anachotaka ni kwamba waokolewe.
Ndio, ndio.
Si kwamba Mungu anafurahia wachapwe au waadhibiwe. Naomba nisome hapa kidogo, ukurasa wa 61. Kwa mujibu wa Ezra 5, baada ya watu kumkasirisha Mungu, na kwanza nisome juu pale kidogo, anasema kulingana na maombolezo, Mungu hatesi kwa hiari.
Mm.
Kihalisi Mungu hatesi kutoka moyoni mwake.
Mm. Mm.
Hataki kuleta hukumu dhidi ya watenda maovu, lakini upendo hatimaye unahitaji.
Mm.
Alafu huku chini anasema kwa mujibu wa Ezra 5, baada ya watu kumkasirisha Mungu kwa kudumu bila kutubu, hatimaye alijitoa na kuwatia watu katika mkono wa Nebukadneza mfalme wa Babeli. Lakini Mungu alifanya hivyo tu baada ya kutokuweza kuponya. Na baadaye Mungu alihukumu Babeli kwa uharibifu mwingi ambao ilileta juu ya Yuda.
Mm. Mm.
Hukumu nyingine nyingi ambazo maandiko yanaeleza kuwa zililetwa na Mungu zinafanuliwa katika nyakati ambapo Mungu huwatia watu katika mikono ya adui zao, kupatana na maamuzi ya watu kumwacha Bwana na kutumikia miungu.
Mm.
Hasira ya Mungu dhidi ya maovu ambayo hatimaye itafikia kilele chake kwa kutokomeza uovu wote mara moja inatokana na upendo wake kwa wote na shauku yake ya manufaa ya mwisho ya ulimwengu ambao wenyewe unao muhimu katika suala zima la dhambi na uasi. Kwa kwanza inamuumiza, lakini inalazimu afanye hivyo, maana wamekataa, wanaelekea kufika mahala ambapo hawaponyeki.
Ndio. Mm.
Lakini pia kwa kuwa yeye mwenyewe anaumia, anataka wale wanaochukua ile hatua waifanye kwa rehema na waifanye kwa haki.
Mm. Asante sana, asante sana Mchungaji Mika. Mchungaji Tuvako, je, baada ya kuona jinsi Mwenyezi Mungu anavyoweza kughadhibika, ambapo kama tumemsikia pia hapa Mchungaji Mika ameeleza kwa uzuri kabisa, kuna umuhimu sana kuwa na hasira. Kuna umuhimu kuwa na hasira.
Nakushukuru ndugu mwenyekiti.
Ndio.
Nimekuwa nikitafakari Mchungaji Mika akizungumzia juu ya namna ambavyo Mungu hana hatesi kwa
Mm.
Kwa hiari.
hiari, na jinsi hasira zinavyoonekana katika namna Bwana anavyoshughulika na watu.
Kwa hiari ya. Mm.
Nikakumbuka uzoefu wa mzazi mmoja ambaye alikuwa amenieleza yeye mwenyewe.
Ndio.
Ilikuwa ni kule kanda ya Ziwa. Akaniambia siku moja alikuwa ameudhiwa kwenye shughuli zake mahali. Sasa akawa anatembea anakuja nyumbani. Alipokaribia malango ya nyumbani kwake, binti yake ambaye ndiye alikuwa mtoto wake mkubwa akawa anakimbia anakuja kumpokea. Sasa ile ameachia mikono namna hii na amefurahi kabisa, anakuja kumrukia baba. Alifanya baba huyo anaponieleza sasa, nilifanya kosa baya sana, nikasema tu sitaki ujinga,
Mhm.
na akafanya kama amegeuka hivi. Yule binti alikuwa bado mdogo, hakurudia tena kumlaki baba yake, hata wakati baba akiwa ametambua kosa alilofanya, hakudiriki tena kufanya hicho, kwa sababu ile shangwe mtoto aliyokuwa nayo ilikutana na hasira ambayo haikuwa ya lazima.
Mhm. Mm. Mm. Ndio.
Kwa nini naisemea hiyo hapa?
Mm. Mm. Mm.
Ni kwa sababu naona swali lako ndugu mwenyekiti linaniuliza kama kweli ni muhimu.
Mm. Ndio.
Sio hiyo kwamba unatoka na mawazo ofisini, hutaki kuongea na mtu, ukifika baba, hebu niacheni.
Mm. Mm.
Umebeba zote misongo yako huko kwenye biashara, ofisini, barabarani, traffic jam unazileta ndani ya nyumba.
Mm. Mm.
Ni ajali mbaya sana hiyo, na haipasi hata kidogo.
Ndio.
Na kweli swali lako ni zuri sana kwamba je, kuna umuhimu kama ni kupata sawa sawa?
Mm. Mm. Ndio, ndio. Mm.
Hakuna umuhimu, na ninasema kwa nini?
Mm.
Kwa sababu somo letu linatuongoza kuona yafuatayo.
Ndio.
Kusingekuwa na uovu na dhuluma, kusingekuwa na hasira.
Mm.
Hata Mungu asingekuwa na hasira.
Mm.
Hata tunaposoma kwenye pua ndefu kwamba sio mwepesi wa hasira, ni kwa sababu tumemchokoza we.
Ndio, ndio.
Somo la juma lililopita nadhani tulisoma jinsi ambavyo hata wivu wake huibuka akichokozwa.
Mhm.
Sasa unamchokoza we, alafu anaona huu ni uovu. Sasa ile hasira inayoleteleza ghadhabu inakuja kwa sababu ya kule kuonekana kwa uovu, dhuluma na mambo ya namna hii yaliyo kinyume na upendo ambao ndiyo tabia yake.
Ndio, ndio.
Kwa mazingira hayo, hata kabla sijaenda mbali, ndugu mwenyekiti, tunamuona Mungu akitufundisha namna ambavyo sio lazima tuwe na hasira.
Mm.
Tusihalalishe Tusihalalishe swala la kuwa na uendekezaji wa hasira.
Mm.
Hapana, hapana. Ndiyo maana Mungu sio mwepesi wa hasira.
Naam.
Na hivyo wakati mwingine nadhani hata pastor anaweza akakumbuka, tumewahi kusikia hasira ni sawa tu, hata Biblia inasema uwe na hasira lakini usitende dhambi.
Au ndio hasira takatifu.
Lakini wanaichukua nje, tunaichukua nje ya muktadha. Hoja ni ile mahali ambapo Bwana anaposemwa kuwa na hasira ni pale ambapo uovu unataka kuharibu mtoto wake.
Mm.
Na hivyo hasira yake sio dhidi ya yule mtu, hasira yake ni dhidi ya mwovu na uovu, na hivyo yani Ibilisi.
Ndio.
Katika mazingira haya niliona mambo yafuatayo pia. Aya ya Kumbukumbu la Torati 32:35, ninaomba niisome mwenyekiti. Kumbukumbu la Torati 32, pengine na mimi leo vidole vyangu vitakuwa kama vya mchungaji Mika ambavyo huwa vinaenda upesi kwenye.
Mm. Nimeshafika.
Umeshafika?
Mm.
Basi ni jambo jema kama utaisoma pia. Ni Kumbukumbu la Torati ambayo ni vitabu vya Musa hapa, na ni kabla ya Yoshua.
Mm.
Sura ya 32 aya ya 35 anaposema, kisasi ni changu mimi
Ndio.
na kulipa, yani kulipa pia ni kwangu.
Mm. Ndio.
Mm.
Wakati itakapoteleza miguu yao, maana siku ya msiba wao imekaribia, na mambo yatakayowapata yatafanya haraka.
Mm.
Yani wajibu wa kulipiza sio wa mwanadamu.
Mm.
Na nadhani tuna muda mfupi, lakini ungetafakari kwa undani ungeona watu kama Mfalme Daudi aliyejua hiki vizuri sana.
Mm.
Hata hakumtendea Sauli mahali ambapo angeweza kumtendea hivyo. Lakini katika Mithali 20 fungu la 22, Mithali 24 aya ya 29, Waebrania 10:30, kisasi Bwana anasema ni juu yangu,
Mm.
Ndio.
usifanye hilo. Na hivyo kwa namna hiyo hasira sio lazima. Ukiwa umeghadhibika kwa sababu ya uovu, Bwana bado ndiye ambaye anashughulika na uovu.
Naam, naam.
Mm.
Na hivyo wakati ambapo Mungu hatimaye ataleta hukumu dhidi ya udhalimu na uovu, Kristo amefanya njia kwa wote wanaomwamini. Kwa hakika Yesu ndiye mwenye kutuokoa hata na ghadhabu itakayokuja dhidi ya uovu.
Mm.
Ndio.
Na hii ni kulingana na mpango wa Mungu, kwa kuwa hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate nini? Wokovu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ghadhabu haibatilishwi, lakini wale wanaomwamini Yesu watakombolewa kutokana na ghadhabu hiyo. Kwa sababu ya Kristo tunashinda hasira na hata ghadhabu itakayokuja kwa sababu ya dhambi tunaishinda katika Yesu.
Naam, asante sana Mchungaji Tuvako. Mchungaji Mika, na tunapomalizia mwongozo wetu wa kujifunza Biblia, hukumu ya Mungu dhidi ya uasi wa Israeli na hususani pale walipotengeneza yule ndama yule, inaonyesha rehema kwa namna gani?
Mm.
Karibu.
Asante. Wakati pasta akisoma hapo kanigusa, nikaona kwenye Mithali pale 20:22 anasema usiseme mimi nitalipa mabaya,
Mm. Mm-hmm.
Ndio.
mngojee Bwana naye atakuokoa.
Mm. Mm.
Atakuokoa.
Yeah.
Nikaona hiyo nao ni nani? Mwenyekiti, Israeli walitengeneza ndama
Mm-hmm.
Ndio.
na walikuwa na sababu tu za kawaida kwamba Musa ameenda huko amekaa siku 40, huyo Mungu wake hata hatumfahamu, inawezekana alishakufa. Na naonekana ni kama wanasema sasa nani atawasia na huyo Mungu wake? Haruni naye sio alikuwa anafanyaje? Na Musa na Israeli wakamwambia Haruni, tutengenezee ndama, tutengenezee Mungu wetu
Ndio.
ili aturudishe. Kwa hiyo wakatengana na yule Mungu wakafanya mapinduzi. Ellen White anasema walifanya uhaini.
Mm.
Mhm.
Kile kitendo ni cha uhaini.
Kabisa.
Lakini ukurasa wa 63, mwenyekiti, unatoa maelezo mafupi kwa swali lako. Katika muktadha wa dhambi ya ndama wa dhahabu, Ellen White aliandika, Waisraeli walikuwa na hatia ya uhaini na huo ulifanywa dhidi ya mfalme aliyekuwa akiwakirimia fadhila nyingi na ambaye waliahidi kuyatii mamlaka yake kwa hiari.
Ili mamlaka ya Mungu yaweze kudumishwa, lazima haki itendeke juu ya wasaliti. Lakini hata hapa rehema zilionyeshwa. Wakati ambapo alidumisha sheria yake, alitoa uhuru wa uchaguzi kwa fursa ya toba kwa wote. Ni wale tu waliodumu katika uasi ndio waliokatiliwa mbali. Kwa hiyo waliokataa kutumia nafasi ile, hata unajua, hata kulipokuwa na nyoka wale walivyokuwa na ng'ata watu, wanauma watu jangwani, kulitengenezwa nyoka wa shaba, nafasi ikatolewa.
Ndio. Naam.
Atakayeinua macho akaangalia atapona, waliopuuza waliangamia. Hata hawa nao walikuwa na nafasi. Hata mwisho wa wakati watakaopotea, watakaoangamia ni kwa sababu pamoja na Yesu na huruma na msamaha na rehema walikataa.
Ndio. Ni kushukuru sana Mchungaji Mika, lakini pia ni kushukuru pia Mchungaji Tuvako katika mwongozo huu wa kujifunza Biblia. Lakini pia asante sana mpendwa mtazamaji na msikilizaji kutenga muda wako kuwa nasi tena katika kipindi hiki kizuri cha mwongozo wa kujifunza Biblia. Na leo tena ilikuwa ni ghadhabu wa upendo wa Mungu. Mimi ni Fanuel Tanda, na tulipomaliza kipindi chetu ni kuombe Mchungaji Tuvako uweze kutufungia kwa ombi.
Tuombe. Baba yetu, muumba wetu, Mungu mkuu, wewe uliye Mwokozi na mkombozi wetu, tunakutukuza na kukushukuru kwa sababu upendo ambao ni tabia yako umedhihirishwa katika maisha ya kila mmoja wetu.
Amen.
Tunakusifu kwa sababu tangu Israeli ya kale wewe hujakoma kudhihirisha upendo wako kwetu. Kwa namna ya pekee tumejifunza jinsi ambavyo hata ghadhabu yako ni kwa sababu unataka kulinda watoto wako unaowapenda. Tusaidie kutambua hili. Tusaidie kujisalimisha kwa upendo wako ili utujenge dhidi ya uovu. Na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, mbariki mpenzi mtazamaji na msikilizaji na kila mmoja wetu kuwa tayari kwa ajili ya kuishinda ghadhabu ya mwisho itakayokuja dhidi ya dhambi, dhidi ya Ibilisi. Tuingie katika paradiso ya furaha uliyoikusudia. Katika jina la Bwana wetu Yesu, amina.
Amen.